Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo mengi yamesemwa kuhusu Oga Obinna na Dem wa Facebook, na hii ni baada ya wao kuacha kufanya kazi pamoja, that is last year on deck, ambapo tuliweza kuona kwamba huu mwaka wa 2025 Dem wa Facebook amekuwa akipiga content za kwake kivyake na Oga Obinna vile vile, na The Weekly Show ambayo walikuwa wakipiga pamoja ikabadilishwa ikaitwa Zabe, ambapo Oga Obinna anapiga show ya kwake wakiwa na Katelo, na tukaona pia Dem wa Facebook akaweza kucome up with her own show ambayo ni Ombea show ambayo imekuwa ya kufana kweli kweli, the same na Zabe ya Oga Obinna ambayo imekuwa ikipendwa kweli kweli. Na baada ya wawili kuacha kufanya kazi pamoja, mambo mengi yamesemwa about them, eti kuna venye ambavyo hawasikilizani, eti wamekosana, na wengine wakaenda to an extra mile na kusema kwamba Oga Obinna anamwonea wivu Dem wa Facebook, na wengine wakasema kwamba eti kuna venye ambavyo Dem wa Facebook ana compete na Oga Obinna, ndiposa akaanzisha Ombea Show na mambo yani mambo mengi yalisemwa pale ambayo ni ya uongo, daku mtupu pale. Na haya maneno yanasemwa na wale ambao hawafurahishwi na progress ya Dem wa Facebook na progress ya Oga Obinna, yani wamekuwa na matarajio makubwa kuona kwamba brand zao zimeweza kuanguka chini kabisa, lakini Mungu wao halali, ndiposa wanazidi kuwa successful day by day. Na baada ya kuanza kufanya kazi separate, kukawa kwamba hawaonekani pamoja, na watu wakaenda mbele kusema kwamba mnaona sasa, kwa sababu hata hawaonekani pamoja, yani ni maadui wamekosana pale. Na kitu ambacho wengi hawajakuwa kikijua ni kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook have been talking to each other chini ya maji, na haya maneno yalikuwa revealed by close friend wake Oga Obinna ambaye anaitwa Mani Biora, ambaye alisema kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook huwa anaongea chini ya maji, na pia Oga Obinna humsaidia Dem wa Facebook mahali ambapo anahitaji usaidizi wa kwake, na ikaonyesha kwamba they always speak na to each other, na waliamua kucheza chini kwa sababu maasidi wamekuwa wengi, na hawa maasidi ndio waliweza kufanya show yao ya The Weekly Show ikawa na msukosuko pale kwa sababu walikuwa wakiwapiganisha vichwa pale, na pia kufanya bond ya technical team kuweza kudecrease day by day, na ikawa kwamba hawana good environment ya kufanya kazi pale. Na kitu kingine ambacho kimekuwa kionyesha kwamba wapo pamoja ni katika occasions kadha wa kadha unapata Dem wa Facebook na Oga Obinna wanavalia the same pale. Kama kuna wakati ambapo Oga Obinna alikuwa amevalia jaketi fulani pale ya black with white collar pale, na alikuwa ameenda kwenye interview na the same same outfit ilikuwa imevaliwa na Dem wa Facebook. Na pia mkikumbuka kuna time fulani ambapo walikuwa pale Kirinyaga kulaunch unga wa ngano na kampuni fulani ambayo inaitwa Raha Premium pale, na ikawa kwamba kuna venye ambavyo walikuwa wamevalia the same, which means they always speak to each other, na ni kana kwamba Oga Obinna ndiye ana make sure pia Dem wa Facebook anavalia same outfit pale. So watu ukiangalia vyema kabisa, they always talk to each other, which shows that they are together, na si vyenye ambavyo watu wanaongea hapa hivi mambo ya uongo. Wadau, hapo majuzi Dem wa Facebook aliweza kusign a multi-million contract deal with Safaricom, ambapo wengi walikuwa na maneno mengi pale na wakawa wanasema kwamba mbona Oga Obinna hajazungumzia story Dem wa Facebook kuweza kukafunga na with this big company, kwa sababu not many ambao wako na large following pale social media Lakini hawapati nafasi za kuwork with Safaricom, lakini Dem wa Facebook amepata hiyo nafasi, na wakaenda meno kuweza kumpiga mawe Oga Obinna na kusema kwamba eti Oga Obinna haja comment story kwa sababu anamfeelia wivu Dem wa Facebook jinsi ambavyo anaachieve more day by day. Na surprisingly kwenye interview Oga Obinna aliweza kuongelelea story wakati ambapo aliulizwa kwamba yeye anafeel aje kwamba mtu ambaye aliweza kupitia mikononi mwake ambaye ni Dem wa Facebook anakafunga day by day, yani amesign multimillion contract deal na Safaricom ili hali yeye bado hajafanya hivyo. Oga Obinna alienda mena kuweza kusema kwa he so happy kuona kwamba Dem wa Facebook anazidi ukafunga day by day, na ungeangalia jinsi ambavyo pale na facial expression ya kwake ilikuwa inaonyesha alikuwa mwenye furaha sana isiyo na kifani, na bado akaweza kuhint kwamba there are more to come. Hii inaonyesha kwamba kuna venye ambavyo Oga Obinna aliweza kufacilitate historia ya contract kuweza kuhappen, na bado kuna contract zingine bado ana facilitate ku make sure kwamba Dem wa Facebook ameweza kuzipata pale, na hii ni ishara tosha kwamba they are together, they see each other na huwa anaongea mara kwa mara. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikiwachilia video kama hii unakuwa kwanza kuitazama pale.